Wengi tunasema tunaamini Mungu, lakini tunamwamini halfway. Hiyo ingine tuna struggle sisi wenyewe. Na neno linasema ya kwamba usiulize kile utakula ama kile, usisumbuke ya kwamba kile utakula wala kile utakunywa wala kile utavaa. Lakini unakuta Mkristo kila siku anasumbuka. Unakuta kuvaa kwako ni kung'ang'ana, kukula kwako ni kung'ang'ana, kwa sababu tulikosa kusikia sauti ya Bwana. Anasema ya kwamba nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ya kwamba nini? Ni nini anashughulikia na hazilimi?
Ndege za angani.
Ndege za angani anashughulikia, zinakula na zinakunywa na hazipandi.
Amen.
Anasema wewe ni zaidi ya ndege.
Amen.
Lakini sisi sasa ndio tumejibadilisha, tumeingia kiwango ya ndege, na ndege imeingia kiwango ya mtu.
Ya mtu.
Are you getting what I'm saying? Ndege hailimi na Mungu anawashughulikia, hawapandi, hawalimi, na wanalala vizuri, wanakunywa vizuri. Lakini sisi mahali tumefika ni kama ndege zimetushinda. Na Mungu anasema sisi ni wa maana kuliko ndege.
Ndege.
As long you are righteous, as long you are faithful, your tomorrow belongs to God.
Amen.
Kile kiko na shida sana wakati umeweka gap mbele ya Bwana, kuna vita unapigana, unashindwa hii vita zinatoka wapi? Na Mungu tu anataka umtafute. Mungu anataka usimame tu na ukweli. Mungu anataka tu uaminike. Mungu hataki kitu kingine, anataka tu uaminike.
Amen.
Ni kama uandikwe. Kuna mtu mmoja aliandikwa pahali na mzungu. Hiyo ni hearsay, si kitu niliona. Wakati aliandikwa, mti naonaga pahali aliweza kuulizwa ni nini inaweza ondoka kwa hii, inachafua hii nyumba, inaweza ondoka. Mi mawazo yangu wanachukua ule mti ulikuwa sijui unaitwaje, unakuanga na maua ya papo. Mi naona huo mti ndio ulikuwa karibu na nyumba.
Na nyumba
Akasema huu mti ndio naona tu unatuchafulia pahali hapa, tunaweza kata. Kumbe mzungu alikuwa amefurahishwa na ule mti, na alikuwa anaona ule mti unalebesha nyumba ya wakati hii maua na nini iko, akasema unachafua nyumba.
yake.
Akasema wacha tuweze kuukata. Wakati ulikatwa, akawamwambia unaona vile umekata huo mti, huo ndio mwisho wa kazi yako.
Kazi yake.
Sasa tuliongea juu ya kukatwa. Wakati tumekatwa, imani yetu hupunguka. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Ule mfanyikazi angejua ya kwamba ule mti wakati ataukata kazi yake itaisha.
Ndio tumalizie 25, so tunaingia 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
Hebu ona ndege wa hawapandi, hawalimi, hawafanyi nini? Hawavuni na haweki katika banzi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wanakunywa na wanakula na wanalala vizuri.
So sisi tunasumbuka na ndege. Ni nani value, na nani watu wa value kuliko wengine? Ni ndege. Wacha kusema ni wewe. Ni ndege. Because ndege hasumbuki, atapanda nini, atavuna nini, hasumbuki atapandilia siku gani, lakini na Mungu ana make sure wakilala wameshiba. Hey. Kwa hivyo ukijikombea vile unasumbukia maisha yako kila siku, nani wa maana? No one ndege haria unaweza ona bado igoge vibaya sana na uone wewe ni wa maana kuiliko. But the one says wewe ndio wa maana kuliko ndege. Lakini sasa ime exchange, ndege ndio wa maana kuliko. Ni mimi ninasema. Ni vile unasumbukianga maisha yako kila saa. Ni vile unalianga huwezi lala, hata unashindwa na kuomba juu ya maisha yako kesho itakuwaje. Kwa hivyo angalieni, jikombee na ndege kidogo, uangalie hawapandi, hawajui kulima, hawajui kuweka katika gara, na wanakula na wanakunywa. Hapo chini inasema
Ninyi je, si bora kupita hao?
nyinyi ni wa maana kuliko hao. Si nyinyi ni bora kuliko ndege wa angani? Kwa nini mmekuwa bora kuliko ndege za angani? Kwa sababu ndege wa angani waliachiliwa nini? Waliachiliwa neno tu. Waliambiwe kuwe na kukawa. True or false? Lakini wewe ni kuumbwa, uliumbwa ukiwa mtu anayefanana na nani? Hayamutie oi. Maumbile yako Mungu alichukua udogo akaumba mtu wa karo. Oguo huana niguo Ngai ahuana. Are you getting what I'm saying? Akachukua akaumba mtu anayefanana naye. Lakini ndege alisema wawe na wakawa. Akasema kuwe na wanyama na kukawa. Akasema kuwe na dunia na ikawa. Akasema kuwe na miti na ikawa. Lakini wewe kuna gharama isiyo ya kawaida. Alichukua matope akaitengeneza, akamaliza, akaiweka nini? Ate bobos. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Akaiweka pumzi. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Akaiweka pumzi na akasema huyu ni mtu anayefanana na mimi, na huyu ni Mungu. Ni Mungu nini? Haiyae kamuthomaga Biblia muinamite. Ni Mungu mdogo. Small God. You are small God. Wewe ni Mungu mdogo. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa sababu mmefanana na Mungu. Mfano wako umefanana na Mungu, vile Mungu wako. Mwethaga Ngai, mnatafutanga Mungu mweusi, mweupe nini? Vile Mungu wako ndivyo uko. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tuendelee.
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja?
Very true. Nani anaweza sumbuka tu ujiongeze tu hata dakika moja kile Mungu hajaifanya ama kile Mungu hawezi tenda? Ukisumbuka even the whole day, You cannot be able to add any value without God.
Amen.
Hey, hey. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna vitu huwezi ongezea kama Mungu hajakupangia. Hata huwezi rembesha maisha yako kama Mungu haijaingililia.